Mabibi na mabwana, kama ambavyo unaona sura hata ni ya huruma, tumekuja kumwangalia ndugu yetu Emmanuel Mbasha, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye amepata hitilafu. Kuna mtu alimchoma na kisu, moyo ukatoka ukazunguka kutoka Kimara, moyo ukarudi Posta, ukaenda Kariakoo, ndio tukautavizia mataa ya kamata moyo ambacho tukauchukua tukaurudisha, ndio sasa hivi yuko hapa Amana. Lakini jambo la kushangaza ni vile ambavyo hospitali imejaa mahotpot. Yaani as I'm speaking hapa, kwa mimi hospitali imejaa vitu. Hebu geuka huku uone. Angalia kwanza hapa vyote. Hivi ni vyakula. Mapapai, machungwa. Na watu wanajua kabisa nini. Je, machokoleti, maselesi. Yaani mpaka unajiuliza. Watu wanajiuliza, Masanja mbona upungui Amana? Nikasema ni ndugu yangu Mbasha yuko hapa. Na kwa sababu Mungu amempa neema anaendelea vizuri, ni maombi yangu akaekae huu mwezi ili kwa kweli afya zetu ziboresheke. Bado sijakufungulia kile cheki ni maji, ni ili ni nani ni chemikola, cheki ni juisi. Yaani kwa kweli tuko hapa na kuna wengine wanaendelea kuja. Yes, hamna mtu anakuja mwingine kumwambia hivi.
Wanakuja tuna vifurushi huku tumewazuia ili Masanja amalize.
Umesikia kuna vifurushi vingine Nesi anasema viko huko tena vinakuja. Tunamshukuru Mungu kwa kweli ndugu yetu anaendelea vizuri, Bwana Emmanuel Mbasha, pole sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Lakini sisi tunashukuru kwamba unaendelea vizuri.
Nashukuru sana. Kabisa.
Na kilichokufanya Mungu akunusuru uwe hai ni kuanzisha ile nini ile ya Mbasha ya waimbaji ambayo umeshaanza na mapacha.
Nimeanza nao.
Ehe, kama ile Diamond alivyo na WCB, naye ameanza sasa WB Mbasha ambayo ameanza na mapacha wawili.
Ya kwangu.
Sasa Mungu ameona kuna waimbaji wengi watasaidiwa naye, kwa ibidi amuokoe. Wafikiria moyo kutokea Kimara siku Mbezi Mwisho unakamatiwa kamata, na bado ndugu yetu yupo. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Sisi tuko hapa tunapokea wanani wako wanakuja kumwangalia Mbasha, lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea. Haleluya.